Mara ya kwanza athari za mbolea kutumika kama bomu ilijitokeza baada ya ule mlipuko wa jumba la Asanans lililoko katikati mwa jiji. Uchunguzi ulipofanyika ni mbolea iliyotumika kutengeneza bomu hilo. Mtu mmoja aliuawa na zaidi ya 30 wakajeruhiwa. Na ndiyo maana Wakenya huenda wakapumua baada ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA kufichua kuwa walisambaratisha njama ya kuingiza humu nchini mbolea zinazotumiwa kutengeneza vilipuzi. Kulingana na afisa mkuu wa mauzo Kennedy Onyonyi, watu wawili walijaribu kuwahonga maafisa wa KRA kutokagua mzigo wao walipotaka kupanda basi ya abiria katika eneo la mpakani huko Namanga. Hili likawagutusha maafisa hao ambao walipiga ripoti katika afisi za KRA. Ni hapa ndipo halmashauri hiyo ya ukusanyaji ushuru ikaamua kufanya msako katika mabohari kadhaa, na ndipo wakanasa mfuko wa kilo 20 wa potassium nitrate inayotumika kutengeneza mbolea na mfuko mwingine wa kilo 20 vile vile wa sodium. Potassium nitrate hutumika kutengeneza poda ya baruti, vibiriti na mbolea ya kawaida. Na katika mataifa kadhaa imepigwa marufuku kwa sababu ni magaidi wanaipenda sana, huitumia kutengeneza vilipuzi na baruti. KRA imeanzisha uchunguzi kubaini ni kina nani hasa walikuwa na mpango huu wa kuingiza humu nchini bidhaa hizo. Suala hili la bidhaa za kutengeneza vilipuzi si geni. Raia wawili wa Iran wako korokoroni baada ya kushtakiwa pale walipopatikana na kilo 15 za vilipuzi mjini Mombasa. Munira Muhammad, KTN Leo.